Wito huo umetolewa na baadhi ya maofisa wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani mkoani Njombe walipokutana na madereva wa bajaji katika mji wa Makambako ili kusikiliza kero zao zinazowakabili katika kazi yao ya usafirishaji wa abiria. Awali madereva hao wakitoa kero zao mbele ya mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoani Njombe Jane Warioba wamesema kuwa miongoni mwa changamoto inayowakabili hivi sasa ni faini za kielektroniki, na hapa wakataka ufafanuzi.
Faini zinazopigwa barabarani huko mheshimiwa, za saizi za elektroniki zimekuwa ni shida kidogo. Ya kwanza, ile faini ya kwanza tulikuwa tunahojiwa, alafu kisha hojiwa unaambiwa kuwa umetambua kosa lako, saini. Lakini hii ya saizi haina kusaini. Unaambiwa weka bajaji hapo au gari unaweka, anaomba leseni. Kisha anachukua hatua ya kwenda kutoa taarifa pale polisi, jamani, kuna mtu mmoja nimeona amelala pale. Yaani mimi ndio mtuhumiwa namba moja. Mimi ndio natoa ushahidi. Mimi ndio nawekwa ndani. Mimi ndio nitaenda mahakamani. Mimi ndio natoa ushahidi sehemu yoyote. Watoto shule inasimama na mambo mengine yanasimama. Kwa hiyo sasa tutafanya taarifa. Kwa hiyo mheshimiwa, nilikuwa ninaomba jamani, samahani, tusikilizane kidogo mambo ya kelele. Kama tusikilizane. Haya mambo kidogo ni msingi kidogo. Sasa mheshimiwa, kwa sababu unakuta mtu anaweza kafa sehemu akakaa hata siku nzima mtu hajapeleka taarifa, kwa sababu anajua akipeleka tu yeye ndio mtu wa kwanza. Utaitwa polisi kila siku, kazi zako uache, mahakamani utakwenda. Yaani mtuhumiwa namba moja ni wewe. Tena saa zingine maafande wengine wanatuambia au wewe ndio uliua.
Mratibu wa usalama barabarani mkoa wa Njombe Marwa Kisieri amewataka madereva hao kufanya kazi zao kwa kufuata sheria za usalama barabarani, kwani kwa yeyote atakayekiuka atachukuliwa hatua kali, huku akitolea maelezo ya faini za kielektroniki.
Lazima tuseme ukweli. Hatuwezi tukasema kwamba turuhusu msiandikiwe faini eti kwa sababu hamna sehemu ya kusaini. Hapana, lazima tutii sheria ili tuepukane na haya madhira ya kuandikiwa faini bila utaratibu.
Mkuu wa polisi kitengo cha usalama barabarani Jane Warioba naye ameshiriki katika mkutano huo, ambapo amewataka madereva hao kufanya kazi yao kwa weledi, ikiwemo kuacha kujichukulia sheria mkononi pindi waonapo matukio ya kihalifu, badala yake watoe taarifa kwa vyombo vya ulinzi.
Nyinyi ni nguvu kazi ya kesho ya taifa la Tanzania, bado tunawahitaji. Kwa hiyo hatuhitaji kuwapoteza kwa kufa kizembe. Lingine pia, watu wa bajaji, napenda kuwasihi kwamba mnapotokea tatizo katika maeneo yenu, acheni kujichukulia sheria mkononi. Ni vizuri mkatoa taarifa kwa mamlaka husika, wakafika eneo lile wakafanya utatuzi, na si kujichukulia sheria mkononi.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele,